Hatuwezi kuilinda amani na tukasema sisi ni wazalendo kama tutakuwa tunapakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Haitawezekana kabisa. Uwe ni mwanachadema tutakusema hadharani, uwe ni mwana CCM tutakusema hadharani, uwe ni mwana CUF tutakusema hadharani. Ukifanya vitu vya ovyo ovyo tutakusema hadharani, tutasema hapa umekosea. Hatutakubali tukupake mafuta kwa mgongo wa chupa. Utatupa hela tutapokea, tutasimama, tutakunanga. Hiyo lazima tuseme. Hata mimi mwenyewe hapa mfukoni sina kitu. Sina kitu katana na chama chochote ambacho kitakuwa kinapigania maslahi mapana ya taifa hili, na hatutaacha kusema kweli. Yaani hiyo niwaambie tu. Misingi ya Biblia imesema hivi, kweli yako iwe ni kweli na sio yako iwe ni sio. Kwa hatutaacha kusema ukweli. Kanisa la Ufufuo na Uzima tunatangaza rasmi kwamba hatutaacha kusema ukweli. Ukifanya vitu vya ovyo ovyo tutasimama, tutasema fulani kafanya vitu vya ovyo ovyo. Ukifanya vitu vizuri tutakwenda kukupongeza, tutasema fulani kafanya vitu ambavyo ni vizuri, na sisi tutakupigia makofi, na hata kama soda utakunywa. Lakini ukifanya vitu vya ovyo ovyo, ndugu zangu, nataka nikwambie hiyo haitawezekana. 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 Ni lazima tusimame tuseme kweli, ili taifa letu liweze kusonga mbele, ili amani hii tuliyokuwa nayo tuendelee kuwa nayo na tuendelee kuilinda kabisa. Maisha ni magumu, hard life. Mpaka nikatamani baskeli ya mtu fulani amepewa baskeli imeandikwa kazi iendelee. Nilitamani, maana kila siku natembea ya mguu. Mimi ni mchungaji wa Kanisa la Ufufuo na Uzima, sina gari, sina nini, natembea ya mguu kila siku. Lakini baskeli wanashindwa kupewa hata wachungaji wa hali ya chini, wanapewa watu. Jamani, kiukweli hii haitawezekana kabisa. Tuungane Watanzania wote, tuungane, tukae chini, tunie mamoja. Biblia inasema hivi, tazama jinsi inavyokuwa, tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja, wanie mamoja, kama vile mafuta mazuri yashukayo ndevuni mwa Haruni mpaka upinde wa miguu, mpaka upinde wa miguu. Kwa hiyo ni wakati wa Watanzania kukaa pamoja, kwa sababu sisi ni ndugu. Tukae pamoja, tunie mamoja, ili tuweze kujadili mustakabali wa taifa letu, tuweze kujadili mustakabali na mwenendo mzuri wa nchi yetu Tanzania. Tuweze kukaa kwa pamoja, tujadili namna ya kudumisha amani au amani tuliyokuwa nayo, namna ya kuleta maendeleo katika taifa hili. Nakumbuka kwenye kikao kimoja bishop wangu Bishop mchungaji Josephat Gwajima aliweza kusema hivi, kipindi cha Nyerere, Nyerere aliacha viwanda. Aliacha viwanda, vilikuwepo kiwanda cha Urafiki, kilikuwepo kiwanda cha chai, vilikuwepo viwanda vya katani, vilikuwepo vikanda vya Olex, Iringa pale kilikuwepo kiwanda cha Tankati cha kukata dhahabu. Hivyo viwanda vyote aliviacha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akaja Mkapa. Baada ya kuja Mkapa akabinafsisha viwanda vyote. Alipobinafsisha viwanda vyote, akaja mheshimiwa hayati Joseph Magufuli. Magufuli akasema Tanzania itakuwa ni Tanzania ya viwanda. Sasa Tanzania ya viwanda unakuta kwamba mlolongo huu wote, yani tulikotoka tulikuwa tuna viwanda, yani tunaenda mbele, baada ya kwenda mbele tunarudi nyuma. Viwanda ambavyo vilikuwepo baadaye tungeviendeleza, tuviendeleze, leo tungekuwa tuna sera nyingine. Tusingekuwa tena tuna sera ya viwanda, tungekuwa tuna sera nyingine, labda kutengeneza nyuklia, kutengeneza ndege zetu tuuze wenyewe. Lakini tunaenda tunadua, tuko pale pale, Pale pale tunadua pale pale. Sasa namna hii hatuwezi kwenda. Bishop Josephat Gwajima akasema kwa namna hii kila kiongozi atafika atakuwa na sera zile zile. Yaani mpaka leo Tanzania ni nchi ambayo mpaka leo tusingekuwa tunaongelea habari ya hospitali, tusingekuwa tunaongelea habari ya barabara, tungekuwa tunaongelea vitu vingine. Lakini kwa sababu hatuna mipango mikakati, yani Tanzania hatuna mipango mikakati namna nzuri ya kuendeleza nchi yetu, bali tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Yani kiongozi leo anasimama kabisa eti nitaleta maji. Kiongozi leo eti anasimama kabisa anasema nitaleta umeme. Kiongozi kabisa anasimama leo anasema nitajenga barabara. Which and which? Wapi tunakwenda? Wapi tunakwenda ndugu zanguni? Wapi tunakwenda?
Leo eti kiongozi anasimama kabisa, anasimama kwa unyenyekevu kabisa, anasema mimi mkinichagua nikiwa kiongozi nitaleta maji. Hivi ni vitu ambavyo tulitakiwa. Huu sio wakati wa kuongelea habari ya maji. Huu sio wakati wa kuongelea tena habari ya barabara. Yaani tungekuwa ni Tanzania ni nchi ambayo ina future ya kwenda mbele, tusingekuwa tunaongelea leo habari ya maji, tusingekuwa tunaongelea habari ya umeme, tusingekuwa tunaongelea, yaani tungefuta hata historia ya umeme kukatika katika. Umeme kukatika katika, tungekuwa tumefuta kabisa. Leo tunaanza kufukuzana na machinga kweli ambao wanauza, yani machinga ambao wanatafuta hela, maskini ambao wanajitafutia hela. Leo ndo Tanzania tunaanza kufukuzana na watu kama hao badala ya kujadili vitu vya msingi. Bishop Josephat Gwajima akasema hivi, hata kama kiongozi wa nchi gani wa chama gani ataingia, akiikuta sera mbadala au mwendelezo mzima wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ya kufanya maendeleo, kipi na kipi hatuna, kipi na kipi tunacho, tusingekuwa leo tuko mahali hapa ambapo tupo. Kila Mtanzania leo angekuwa anakunywa, anafurahia nchi yenye maziwa na asali. Lakini leo tumekaa tunaanza kujadili habari ya umeme, tunajadili habari ya nini? Tunajadili habari ya maji, habari ya umeme, habari ya barabara, habari ya hospitali. Bima zinatolewa, lakini bima kiufupi niseme tu kweli, bima za afya zinatolewa, lakini ukienda hospitalini ndugu yangu unaambiwa dawa hakuna, nenda kanunue. Unaenda kununua wakati unalipa bima. Maana ya kuwa na bima ni nini? Maana ya kuwa na bima ni nini? Unaenda hospitalini hata Panadol hauna. Leo dokta unampelekea mgonjwa, mtoto anaumwa. Mimi mtoto wangu nimetoka naye anaumwa, kaenda hospitalini, ananiuliza dokta, baada ya kumpima ananiuliza anaumwa nini? Anachemka, anaandika anachemka. Anaumwa nini? Anaumwa kichwa, anaandika kichwa. Anaumwa nini? Anasikia baridi, anaandika. Baadaye kinachokwenda kutokea ndugu yangu, anakupa maolo. Anakupa maolo, anakupa maolo, anakupa na Panadol, anakuambia nenda nyumbani. Ukiangalia mgonjwa yuko taabani. Mgonjwa anaumwa yuko taabani. Anakupa maolo, anakupa na maji. Ukienda na bima ya afya, anakwambia dawa hakuna, nenda kanunue dawa fulani. Sasa maana ya kuwa na bima ni nini ndugu zanguni? Maana ya kuwa na bima ni nini? Watu wanakufa kwa ajili ya kukosa dawa, watu wanakufa kwa ajili ya kukosa hata Panadol hakuna. Ndugu zangu, ni wapi tunakwenda? Tuungane wote kwa pamoja kutengeneza mustakabali wa nchi yetu. Tuungane wote kwa pamoja kutengeneza mustakabali wa nchi yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki wote mnao share video hizi, mnao subscribe kujiunga na channel ya Kizalendo Mikwile TV Online. Asanteni sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Asanteni sana na watakieni siku njema na mkono wa Bwana uwe pamoja na nyinyi. Hebu tuombe pamoja na wewe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu na Baba yangu, Mungu wa mbinguni uketie mahali pa juu na palipoinuka. Mungu, naomba ukamguse kila msikilizaji, akabadili akili yake pamoja na mawazo yake, akawaze namna nzuri ya kuijenga Tanzania ili Tanzania ikawe ni nchi yenye maziwa na asali. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, naomba na kushukuru nikiamini mkono wako utakuwa nao mahali popote watakapokuwepo. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti naomba na kushukuru nikisema amen. Utakufa. Unaua pengine kijana, unamuua mwenzako ambaye amezaliwa na wazazi kama wewe, anategemewa na wazazi kama wewe unavyotegemewa. Utajisikiaje siku moja mtoto wako unasikia amefariki, unasikia mtoto wako katobolewa macho, unasikia mtoto wako katekwa, utajisikiaje? Utajisikiaje? Sasa maadhimio ambayo tumeazimiana mpaka sasa hivi, Kanisa la Ufufuo na Uzima, ni kwamba